Hapo tupo na JUSTIN KESSY. Kubwa sisi tutagusia zile kadi za kimichezo. Tutauzungumzia ushindi wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad na huko akitinga robo fainali kwa mara ya kwanza. Ni kama maneno yako yametimia. Ulisema kwamba unachojua Yanga ataibuka na ushindi dhidi ya CR Belouizdad na kweli imetokea. 4-0 Mwarabu kafa, mwananchi robo fainali.
Nilisema ushindi tu au nilisema?
Ulisema unaona goli moja.
Nilisema wataadabishwa, yani kuhusiana na alama tatu sio issue. Issue ni kwamba Yanga watashinda kwa kishindo, hiyo niliiona. Idadi ya magoli huwa sipendagi kutaja, lakini mimi nachoangalia zaidi ni flow ya mchezo, performance. Ndio maana unaona hata mchezo wa awali kabisa, round 1 wa grupu hili la D, Yanga alifungwa goli 3 na Belouizdad, lakini haikuonyesha kwamba Yanga alinyanyasika. Ni kwamba Yanga alifungwa goli 3, matokeo yalienda kwa Belouizdad, lakini flow ya mchezo tuliiona, performance ya Yanga kwenye pitch tuliiona. So nadhani mimi tafsiri yangu ilikuwa ni kwamba si tu kwamba Yanga atapata alama 3. Cha msingi ni kwamba niliona Yanga atapata alama 3 na atamfanya Mwarabu awe ana hamnaye kukutana naye Benjamin Stadium, of course.
JUSTIN KESSY, ukiangalia ule mchezo CR Belouizdad kona yao ya kwanza wanapata dakika 45. Hii inaonyesha ni jinsi gani walikuwa wamezidiwa.
Yes, Yanga walifahamu na before mchezo siku mbili kabla, tulisikia interview ya kocha Gamondi, mistakes ambazo walizifanya zilitokana na mchezo ule wa awali. Kwanza ni Belouizdad jinsi ambavyo wanacheza mchezo wao bado wa Afrika Kaskazini kutumia transition, yani wanakuacha wewe ukae na mpira, lakini wakati unakuja kwao wanatengeneza njia tatu, wings zinakuwa zimejitayarisha kabisa kwa ajili ya kuwahi haraka kurudi kufika eneo lako kabla wewe hujaanza hata kupata akili ya kugeuza kurejea. Na Yanga wana tabia wakianza kushambulia asilimia 70 ya timu inakuwa ipo eneo la mpinzani. So ukiwafanyia transition, of course ukiwa faster, yes, unaweza kuwafunga. Na hii Simba waliitumia kwenye mchezo wa msimu wa 22-23 katika zile goli mbili zile za kina Kibu Dennis. Hivyo hivyo transition game Yanga unawafunga, lakini sasa Gamondi aligundua hilo na aliyaona hayo mapungufu dhidi ya Belouizdad mchezo wa awali na wakaenda kuyadhibiti. Of course waliimarika vizuri kwenye eneo la ushindi la ulinzi. Na kingine ambacho walikifanya Yanga cha ziada siku ile, kuto kucheza ule mchezo wao ambao tumeuzoea wa kukaa muda mrefu sana na mpira, no. Fanya matukio sahihi, nenda eneo la mpinzani muda sahihi, tumia watu sahihi kushika mpira. Na hata ukiangalia si ile Yanga kwamba kila mchezaji lazima akae na mpira, hapana. Mchezo wa juzi ilikuwa ni kila mchezaji ambaye anastahili kukaa na mpira atakaa na mpira. Mchezaji ambaye anastahili kupiga pasi ndefu atapiga pasi ndefu. Kwa watu wengi, I mean wachezaji asilimia kubwa walifanya majukumu yao inavyotakiwa kama walivyoagizwa. Na timu yoyote ambayo inaonyesha ukubwa na ukomavu inatakiwa icheze kwa maelekezo sahihi ya mwalimu. Ambaye utatakiwa upige chenga utapiga chenga, ambaye unatapata nafasi ya kupiga golini piga golini, ambaye una nafasi ya kukimbia kimbia. Kwa utimamu wa matukio, maelekezo kutoka kwenye benchi la ufundi, na nadhani vitu ndio vilivyosababisha wapate goli 4, na kulikuwa na zaidi ya goli 4 kama wangemakinika zaidi, lakini mimi naamini kwa zile goli 4 na kila aliyepata nafasi aliitumia vizuri, mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli.
Na ukiangalia kwenye takwimu, mchezaji ambaye alipiga pasi nyingi sana ni Ibrahim Bacca, alipiga pasi 48 pekee. Kisha anafuatiwa na center back wa CR Belouizdad alipiga pasi 46, then anakuja Khalid Aucho pasi 45. Kwa hiyo inaonyesha hata viungo hawakupiga pasi nyingi sana.
Nadhani hapo umeelewa sasa, sio vile ambavyo inazoeleka ni kwamba unaweza kukuta siku ameongoza Bacca. Of course mabeki wao Yanga although si hii miaka zaidi ya mitatu wanakuwa wana hiyo performance. Khalid Aucho wastani wake ni pasi 62 katika mchezo kwa miaka misimu yote mitatu. Huo ndo wastani per game 62. Sasa umeona amepiga pasi 45. Maana yake ni pasi sahihi tu ndizo ambazo zilikuwa zinatakiwa, matukio sahihi tu ndizo ambazo yalikuwa yanatakiwa. Kama ukiona kama ni long range passes zile pinpoint amepiga 3 tu. Lakini mara zote tunaona Khalid Aucho anaweza akapiga pasi 13 long range zile, na pasi labda 7-8 ndo zinafika kwa watu sahihi. So utimamu zaidi ndo uliowasaidia Yanga kupata matokeo. Belouizdad ni timu kubwa sana. Hizi timu kutoka kaskazini ni timu ambazo zinacheza mpira wa kitabu. Hakuna vitu vya ziada sana ambavyo wanavyo, na ndio maana unaonaga wachezaji wengi kutoka magharibi ama kusini mwa Afrika wakiendaga kule kaskazini wanafeli wengi. Kwa nini Msuva aliweza kukaa muda mrefu zaidi?
Tena alianzia chini mpaka akafika Wydad Casablanca. Unapozungumzia Wydad Casablanca unazungumzia timu tatu bora Afrika: Mamelodi, Al Ahly na Wydad Casablanca, you see? Lakini amekaa pale, amekaa Morocco zaidi ya miaka 4 5. Lakini kama haitoshi, kwa nini mchezaji kama Ninja Himid Mao Mkami amekaa Misri zaidi ya miaka 5 6? Wewe unahisi kwa sababu gani? Ni wachezaji wa vitabu, hana mambo mengi. Himid Mao hana vitu vingi vya ziada kuweza kumzidi mtu kama Aucho. Umeelewa? Lakini mtu kama Bangala anaweza akacheza Misri kwa sababu ni mchezaji pia wa kitabu, hana mambo mengi uwanjani. Lakini mtu kama Faisal anaweza akastruggle Misri au Morocco kwa sababu ana vitu vingi mguuni ambavyo anataka vionyeshe, na ndio maana unaona mtu kama Chama Berkane, ukiachana tu na speed, kuwa na vitu vingi vya ziada wewe si faida kwao. Wao wanahitaji ucheze direct football. Ndio maana unaona mtu kama Kisinda alicheza Berkane. Yeah.
Na ukienda kuangalia katika ile game Yanga kama waliwajua Belouizdad kwamba hawa tukiwapa space watatumiza. Maana ukiangalia ile mechi ya kina Meziane na ile wingi wa wengine wakina Wamba kama walikosa space, na kitu ambacho Yanga walifanya kama walikuwa wanaweka low block au mid block kuwanyima ile space. Kitu ambacho kama Berkane walistruggle nacho sana kukifanya. Lakini mtu unaona mchezaji kutoka bench anamwambia kocha kwamba niingize mimi, mpaka wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Kwa sababu ya kile ambacho kilitakiwa kifanyike kilikuwa kionekani uwanjani. Kiukweli Yanga walikuja na walifanya homework vizuri kuhusiana na mchezo wa Belouizdad. Na kama unakumbuka mara ya mwisho tulizungumza hapa kuhusiana na mchezo wa Belouizdad dhidi ya Al Ahly. Walikuwa very very bright, yani walikuwa na matukio sahihi kweli kweli, walikaa na mpira vizuri, walikimbia mikimbio mizuri, walikuwa wakiwanyima raha Al Ahly. Ni sasa homework ya Gamondi ukiangalia na makosa aliyoyafanya dhidi ya mchezo wao wa awali waliofungwa 3-0, akaangalia na mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kwa alama moja kwao dhidi ya Al Ahly, ilikuwa ni lazima kuto kuwapa amani, yani ili Belouizdad uweze kuwafunga sio tu wewe kupata magoli au kwenda kufunguka dhidi yao, kwa sababu wao wako very smart kwenye eneo lao la ulinzi, ila tu kwanza wafanye wao wasiweze kupata mipango yao kwenda inavyotakiwa. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho Yanga waliwini dhidi ya Belouizdad, kuwanyima uwezo wao, kuwanyima matokeo yao sahihi, kuwanyima wachezaji wao ambao ni threat against wao Yanga kuwa na matukio sahihi, kuwapoteza kwenye mipango yao. Basi kinachofuatia pale unatumia nafasi ambazo unazipata wewe, unapata magoli.
Pacome Zouzoua mwenye siku yake.
One of the best players ambao nimewahi kuwashuhudia katika macho yangu live. Yani tunaona Ulaya, tunaona maeneo mengi tu ya dunia, lakini kwa ukweli kwa nchi hii sisemi kwamba sijaona wachezaji mahiri wenye uwezo kama Pacome, ila ana vitu vya ziada zaidi kuliko wengi niliowaona. Wanasema exceptional, yani ni exceptional player, ana vitu, ni talent, yani genius on the pitch. Ni mchezaji ambaye tukiongelea uhalisia tu, magoli matatu ambayo ameyafunga kwenye CAF Champions League na assist ambayo ameitoa. Kwanza magoli yote matatu ambayo ameyafunga kwenye Champions League yote yaliingia katika vinyang'anyiro ya magoli bora ya wiki katika wiki zote ambazo zimechezwa. Sawa, hiyo ya kwanza nakupa assignment. Jambo la pili, assist aliyoitoa kwa Musonda imeenda kuwa best skill of the week. Umeelewa vizuri? So jinsi gani uone vitu vyake yeye, sio vitu vya darasani, sio vitu vya mwalimu atakwambia fanya hiki. Ni vitu ambavyo anafanya yeye, ni zawadi ile amepewa Mwenyezi Mungu. Sasa kama yeye amepewa zawadi na Mwenyezi Mungu, ikatokea na sisi tukapata bahati ya kupata kiongozi kwenye mipira yetu hii, akatokea Yanga ambaye ni Engineer Hersi, akapewa imani ya kumleta hapa Pacome pia. Pia hata Hersi pia ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu. Pacome alikadhalika ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufanya sisi tuweze kumuona Pacome kwenye ardhi yetu. Mchezaji ambaye ni former MVP wa Ivory Coast. You are talking about kina Yaya Toure, kina Gervinho, kina Solomon Kalou, kina Didier Drogba, kina Didier Zokora. Umeelewa vizuri eh? Unazungumzia madaraja ya juu kabisa. Yani Didier Drogba alikuwa ni world class player. Yaya Toure alikuwa ni world class player. Sasa usimweke Pacome kuwa world class player, muweke kwenye ngazi ya continental tu ya Afrika. Umeelewa? Yaani uwezo wa Pacome, mimi nitamka kauli hapa, sijawahi kuona Ivory Coast mwenye skills kama za Pacome. Yaani Yaya Toure na ubora wake wote alikuwa hana vitu vya ziada sana vya kuchezea mpira kama Pacome. Wewe unakataa hilo? Au mtazamaji aniambie, Yaya Toure alikuwa anafunga, alikuwa na spidi, alikuwa anapiga mashuti, ana akili ya mchezo, performance yake hali ya juu, best player midfielder ambao amewahi kwenye nchi yetu kweli kweli, sawa kabisa. Lakini skills alizokuwa nazo Pacome, nitajie mwa Ivory Coast gani? Andika hapo kwenye comment ya YouTube ya Kubwa Kuliko, niambie wapi uliona mwa Ivory Coast mwenye skills kama za Pacome. Achana na Gervinho. Gervinho alikuwa mtamu sana, Akitokea pembeni, amecheza Arsenal, nimemwona amecheza AS Roma, safi kabisa. Alikuwa na skills. Nazungumzia viungo wa kati ambao alikuwa na skills. Yaya Toure alikuwa achezei mpira kama anavyochezea Pacome is brilliant. Zinedine Zizou Zidane, yes.
Wenyewe mashabiki zake wanamuita hivyo.
Ya, lakini wanamkosea Zidane. Zidane ni level ya peke yake, labda kiafrika Afrika, kitanzania Tanzania, yes. Zinedine Zizou Zidane.
Bwana Joseph Guede mwa Ivory Coast, watu walimuimba sana, hatimaye kaipeleka Yanga robo finali.
Ya, anaanza kuingia kwenye mfumo wa Yanga. Yanga kwanza walikuwa wahitaji striker ambaye ni wa kutap in. Na Guede sio wa hivyo. Kama nadhani nilishamuongelea. Guede anashuka, anacheza na wenzie, ana receive ball, anafanya turn, ana drive, anatoa pasi, anajua kufungua. Tumeona hata goli ambalo amefunga, ali receive ball yeye, akafanya turn, akaangalia nani ambaye yuko kwenye eneo zuri, akampa nani? Aziz Ki akaenda akafungua wide, akaletewa mpira, akaenda akapeleka far post. Safi, hizo ndo skills sasa za striker. Kwanza right place, umeelewa vizuri, ana press mpira, anajua kukaa maeneo sahihi, anajua kushirikiana na wenzie maeneo. Of course Aziz Ki ndo alikuwa kati, alikuwa wide. So unaona jinsi gani anaweza kupishana na wale viungo wakati washambuliaji au wa pembeni. Kwanza mastriker wa kisasa anatakiwa awe na vitu vitatu: uwezo wa kucheza sahihi na wenzake, yani ni mikimbio. Cha pili, aweze kuacha either nafasi ya kati au zile half space za pembeni kabla hujafika wide. Umeelewa eh? Pia ikimbidi awapishe watu, yeye aende wide. Guede anavyo. Kitu ambacho anakosa ni match fitness. Of course tunaambiwa aliugua muda mrefu, anahitaji matibabu, anahitaji kuwa na ile wanaita footwork. Bado hajachangamka. Hata goli alilofunga haikuwa imejaa kwenye mguu vizuri. Yaani bado ana kitete kwenye miguu. Akipata vizuri ile footwork yake, akapata ile match fitness, akaendelea kucheza na wenzie mara kwa mara, kwa sababu wenzie wana umahiri mpaka sasa. Naamini atawasaidia sana Yanga na ni faida pia ya wamoja wachezaji ambao Yanga wamewaleta dirisha dogo. Yes.
Esed Manlana, hapa nazungumzia Mudathir Yahya Abbas. Ukiangalia magoli anayofunga ni kama ulivyosema mtu wa tatu anayekimbia wakati wawili wakiwa wanapasiana. Rejea mechi ya JKT Tanzania, mechi na Mungu, mechi wakifunga magoli. Wawili wakiwa wanapasiana, yeye anafanya forward movement kuelekea kwenye box. Hata goli alofunga dhidi ya CR Belouizdad, na amekuwa kama mtu muhimu sasa hivi kwenye ufungaji wa magoli wa Yanga Africans.
Kwanza ni sifa kwake kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanapokea vizuri maelekezo ya mwalimu. Kwa sababu nikikuuliza wewe Mudathir Yahya anacheza namba ngapi, unaweza kuniambia? Sio kupangwa namba ngapi, anacheza namba ngapi?
Mudathir Yahya Abbas. Kuna muda yani kama ule kama ana rotate, unaweza kumuona pembeni, katikati, nyuma mshambuliaji.
Sasa ukishakuwa mchezaji wa ziada kwenye kiwanja, yani yule kwa mfumo ulivyo wa Gamondi, yule ni mchezaji wa ziada kwenye kiwanja. Yani anakuja kufanya double defender, yani anakuwa second defender. Iwapo wewe una mtu wako anasumbua, yeye anakuja kufanya marking ya mwisho. Umeelewa eh? Eneo la kati. Ukimtaka kukusaidia kukabia fullback anayepanda sana, atakuja kumfanyia block. Ukihitaji afike eneo la, kwa sababu kuna striker alafu kuna namba 10 ambaye ni Aziz Ki, anakuja kukaa katikati yao ili mradi ili nyinyi muwe huru. Anafanya ile wanaita sisi kwenye basketball tunaita pick, unaweka pick ili yule mwenzangu awe huru. Sasa yeye anakuwekea pick, alafu wewe ukishakuwa huru sasa utajaribu kupiga. Ukipiga na kuchukua mpira anafanya loose ball. Mara nyingi mipira yake anayoenda kuifunga humkuti striker yupo, haumkuti wala namba 10 yuko eneo hilo. Yeye anafanya maelekezo anayafuata vizuri ya kocha Gamondi na anatimiza wajibu wake. Moja kati ya zawadi pia wa Tanzania, tushukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza hongera kwa Arafat Haji na uongozi mzima wa Yanga kuamini kwamba Mudathir anaweza akawa na kitu bado cha ziada kuja kulisaidia taifa, kwa sababu mimi naangalia zaidi Tanzania na sisi wadau wa mpira. Unapokuwa na zawadi kama zile, maana yake wazi kabisa Tanzania ina watu sahihi kwenye mpira. Umeelewa? Acha tu wale ambao tunawaleta, utawasifia viongozi, lakini nchini kwenu kuna nini cha ziada? Umeelewa vizuri eh? Ukiangalia Mudathir magoli yake aliyofunga kwenye CAF Champions League, goli lake la kwanza tangu aingie Yanga ilikuwa ni dhidi ya Mazembe, liliingia kwa goli bora la wiki, na this week katika magoli matano ya wiki goli lake pia lipo. Kagusa mara moja tu pap kule, wazungu wameonana. Goli kama lile kwenye msimu huu amefunga Musonda pia. Alifanyiwa dropping moda na Morocco, Jesus Morocco, akapiga na mguu, akatana na mguu wa kushoto akafunga. Yaani unagusa mara moja tu. Yaani ushaona anakokota anaenda kufunga.
Hakuna.
Anafanya first touch afunge, hapana. Yaani ukija pap pap yuko very fast kwa sababu sio eneo lake sahihi. Ila anakuja kuwasaidia ni nyinyi ile mipira ambayo wale wanakuwa wamewamark. Kwa ile mipira inayokufa kufa pale yeye anapita nayo. Anarudi faster kwenye eneo lake sahihi.
Mimi kwangu naamini kwa sasa hivi kwenye viungo ambao wanafanya vizuri Tanzania, ukimwacha na Faisal ambaye ana dunia yake, ni Mudathir Yahya.
Lakini kumekuwa na debate sana kati ya nani Zanzibar Finest, huku mwingine kumuita Mudathir ni Zanzibar Greatest, kati yake yeye na Faisal Salum, lakini ukiangalia kama wana sifa tofauti.
Faisal ni dunia nyingine, sio dunia hiyo ya Mudathir. Ni Mudathir alikuwa anahesabika kama average, lakini class ya Kitanzania average mara class, lakini Faisal ana consistency. Faisal unamweka kwenye madaraja haya ya kina Aziz Ki. Yaani sisemi amefika, ila naamini angekuwa sio raia wetu afu kaletwa, angekuwa leo hii anafananishwa na hao. Faisal ni zawadi kutoka kwa Mungu jamani, tusimkosee huyu kijana kwa sababu tu ametoka Yanga ameenda Azam, no. Daraja lake ni la juu sana. Hebu niambie fomu alionayo sasa, angekuwa yuko Yanga au Simba tungeimba vipi? Maneno hapa angeongeleka vipi? Tusimguse huyo kijana, hebu mwacheni kidogo.
Na wengi hata wanaenda kwenye swala la namba, maana takwimu. Mkiangalia msimu huu Faisal ana goli 9 kwenye NBC Premier League. Ukienda kwa Mudathir goli 6, ukija kwenye CAF Champions League ana goli 2.
Sasa Faisal yupo CAF Champions League, timu inamwangusha.
Yeah.
Ndio maana nikasema unahisi angekuwa kwenye CAF Champions League. Yanga top scorer wa CAF Champions League ni Pacome ana goli 3. Faisal kweli angekosa goli 2? Ah, msimkosee. Alafu Faisal ni big match player. Faisal last season before hajatoka Yanga, hiyo huo msimu nusu aliwaweka Azam goli ngapi? 2. Aliwafunga Simba goli la ajabu sana kule mkoani.
Kirumba.
Umeelewa vizuri eh? Tumweke Faisal kwenye daraja lake. Alafu ndio mchezaji aliyocontribute zaidi magoli kwenye msimu huu, ana assist nyingi, magoli 9. And please let's do respect with that kid jamani. Please.
Haya bwana, tumheshimu Feitoto.
Kabisa. Tena muheshimu kweli kweli. Jaribuni kidogo kuwa na adabu. Yaani tuwe na adabu kidogo tukimtaja Faisal, tunavyomfananisha na baadhi ya wachezaji tuwe na adabu. I say Mudathir hayupo kwenye form. Mudathir yuko kwenye form, ana level yake. Kuna wachezaji yani wale kina Mudathir wale ni wachezaji wa kipekee yake, yes. Lakini kipaji alichonacho Faisal Salum. I'm talking about a player ambaye, I'm talking about player ambaye kocha Emmanuel Amunike ambaye alitupeleka kwenye AFCON baada ya miaka almost 30, sawa?
Yeah.
Alisema hivi, unajua Amunike amecheza Barcelona.
Ndio.
Tena Barcelona ambayo ilikuwa na kina Romario ya miaka ya 90, sawa?
Yeah.
Alisema Faisal angekopo sio Mtanzania, anaweza kiwango chake kucheza hadi Barcelona. Sasa kweli Amunike kweli mimi nikabishane naye, mchezaji amecheza Barcelona ya miaka ya 90. Kweli na adabu bwana.
Bwana, tuzungumze hapa kuhusu Angel Miguel Gamondi. Alinikumbusha furaha ya Antonio Conte baada ya goli la 4 kuingia. Alishangilia kama mtu ambaye yani furaha kama ilizidi.
Yes, record kwa sababu ameingia kwenye vitabu ambavyo ataimbwa milele kama ilivyo Nabi ameacha namba yake. Yani wewe sasa hivi mdogo wangu, chochote ambacho unapewa ufanye, lazima ufanye kwenye utofauti zaidi. Sawa? Mimi na nyie tumezungumza hapa, nadhani ni kama ni Alhamisi au Jumatano iliyopita. Si kabla ya mchezo ambao hujaenda wa Simba na Yanga, siku mbili kabla yake, sawa? Maana yake wiki haijaisha bado. Mmekuja tena. Kwa nini mmekuja?